Sisi wote hapa tunakutafuta mtu mmoja wewe. Lete funguo tuingie ndani kwake. Lete funguo.
Mjumbe.
Eh?
Ngoja, kuna mambo yako sawa huku. Wewe ngoja. Mjumbe, nia kubwa ya kukimbilia kwako ili jambo tulimalize kiume.
Wananchi mimi watanielewaje?
Wale ni wanawake, ili jambo tulimalize kiume mimi na wewe. Samahani. Uko mwenyewe?
Niko mwenyewe ndio. Ulikuwa unasemaje?
Zika au unanisafirisha?
Nikuzike?
Nizike.
Wakati ushaikosea jamii halafu mimi nikuzike kwa upuuzi wako? Hiyo haiwezekani.
Wale ni wanawake. Jumbe, tumalizane. Pesa ipo. Pesa ipo. Pesa ipo. Haki ya Mungu. Pesa ipo.
Hiyo hela ipo kweli?
Tumalizane kiumbe, wewe nizike. Wewe hakuna kisichowezekana wala usiloweza. Kikubwa wale ni wanawake. Tumalize kiume ili swala hili.
Sawa. Mimi nitalimaliza. Kwangu mimi hakuna linaloshindikana. Wananijua.
Sasa je? Mpukuchu.
Limeisha.
Mimi
Limeisha, nimekwambia limeisha.
Nisikilize, na ile nyumba na mpango wa kuiuza ile.
Na huko naenda mbali.
Ako. Yule mama
Kwanza tulimalizane hili kwanza.
Sawa.
Maliza hili alafu masuala ya nyumba hayo mengine
Hamna shida. Wewe niamini, usiniamini.
Mjumbe, huyo mjinga alifikiria tutamkamata, si ndio? Eh? Hapa ninachokitaka ni vyombo vyangu vyote, la sivyo tumpeleke polisi huyu. Hili sasa nalimaliza mwenyewe. Wewe limekushinda? Huyu lazima nipeleke polisi.
Mama, mama. Embu tuwe tunajaribu kuheshimu mavazi yanaitwa suti. Hii suti imefuliwa, imenyoshwa, imeuliwa kunguni yote. Wewe unaishikashika ovyo ovyo.
Sasa mjumbe ndo umefanya nini? Ina maana umeshinda kunitetea kabisa.
Hili jambo inatakiwa lifike hatua wewe mwenyewe uelewe kama ni mtu mzima. Sijawahi kukuibia wala kukudhulumu wala kukutapeli. Unapata wapi ujasiri wa kunisambazia sifa mbovu na sifa mbaya? Ingalikuwa sijawahi kufanya kitendo chochote kibaya. Mtu mzima. Na mimi vile vile ni mwanao. Kwa nini usinitunzie heshima kama kijana wako na kama mpangaji wako? Amekuja fulani, amekuja fulani, amekuja fulani, unasambaza sifa, unanidai na kula kwako. Mama, naomba tuheshimiane. Sawa eh?
Hivi wewe dalali, unapata wapi ujasiri wa kupandisha sauti kwangu?
Ukanifanya utapeli wangu na uzumaji wangu ninaofanya huko nje kufanya hapa. Washakwambia umbwa haibi kwao. Walikuwa na maana. Wewe unaniongeleje hivyo?
Kingine, ulishawahi kuona wapi mtoto wa mtu akawa wa mtu mmoja? Alafu jinsi unavyowafanyia watoto wa watu, mimi kama mzazi inaniuma.
Alafu nakuona unamnyemelea Bahati. Ukijichanganya tani saba itakuhusu.
Hapo ndipo tunaposhindana mimi na wewe, kwa sababu unapenda kuingilia ingilia maisha ya watu. Mama, balance shobo, mtoto wa mtu sio wa kwako. Amekufa kule, atazikwa kule, wa kwako atazidi kudunda tu, upo naye. Sawa eh? Usije ukanisababisha nikauza hii nyumba yako hii. Elimu hiyo ninayo, na uwezo huo upo. Sawa eh? Nimekwambia nimesomea udalali miaka 50 hapa nilipo. Mama, umempangisha mtu mkubwa. Mimi nilikosana na Nyerere kipindi yuko hai. Nilitaka nipangishe Ikulu na niuze, lakini akaniambia baba Kapipi, achana nao mambo, tuongee tuyamalize. Sasa wewe endelea kujitia kimbele mbele kimbele mbele, hii nyumba nitaifanya ya ulisi na ya ukoo. Sawa eh? Nini shida?
Kama nilivyokuambia, kama nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Unataka vitu vyako? Unataka kuniambia kitu?
Vitu kwa sasa hivi havina msingi sana kama ile jambo ambalo nataka kukuambia. Kwa sababu vitu utafuta. Vipi kuhusu mtoto?
Sina mtoto.
Mtoto naye, kwa sababu mimi kuanzia sasa hivi ninavyoongea mimi na wewe, mimi ni mjamzito.
Nimekusikia wewe au kuna mtu umekaa naye?
Sio tuko wawili, kuna mtu tumekaa naye?
Nisikilize. Nisikilize. Kumbe ulikuwa unanipenda eh? Ulikuwa unanitaka eh? Oh, nina mtoto wako, nina ujauzito wako. Koma! Mimi nizae na wewe? Hebu niangalie mama, niangalie, niangalie, niangalie. Niangalie, niangalie, niangalie. Au nivyo angalie vizuri zaidi. Angalia, mimi sina muda wa kuzaa na wewe.
Na mtu yote. Hapo ulipokuja hapo nikuta kuna mtoto yote hapo. Kama unataka vitu ingia ndani, chukua kila kitu chako. Miaka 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 nenda rudi, hawapati mtoto, hawazai. Lakini wewe tu siku moja mpaka eti oh, nina mimba, ni vitu vyako, sio shida, shida ni mtoto.
Wewe, hawa wanaokaa miaka ni matasa, sio? Unanielewa? Mimi nina mbegu kibao kwenye mwili wangu, sio? Unanielewa?
Nisikize vizuri. Kudangadanga kwako kutakupa matatizo. Umedanga pabaya. Kwa kweli unaamini kama hiyo mimba ni ya kwangu mimi? Jipeleke ndani mama. Chuma kile pale.
Si kwa gesti niingie mimi? Hebu niangalie kwanza, naweza kaingia kwa gesti kwako? Siingii huko gesti kwako. Nimekuja na mambo haya mawili, chagua moja. Utalea huu ujauzito au humtaki huu mtoto? Cheka. Ukimaliza kucheka nahitaji jibu langu.
Yaani maji mara moja unanisumbua mimi, unanijambisha. Mimi Dalali Kapipi nikwambia tu ukweli. Sitishiki, sitishiwi. Mimba silei. Mimi sipo lasi kulea mtoto wala kukaa na mtoto. Lakini kama nataka huduma za kimwili mwili, choma ndani.
Sina haja na hizo huduma za kimwili mwili.
Angalia vizuri, mimi usije kunipisha pasha hasira nikakupasua.
Utanifanya nini?
Mimi nataka kukupasua.
Utanifanya nini?
Naweza kukuua.
Kahaba mkubwa wewe. Nyo, mshenzi wa tabia.
Hapo ndipo ambapo unakuja kuamsha mizimu ya madalali.
Na iamke.
Unamtukana mtu mwanaume niliyekamilika mwenye ndevu na masharubu, unaniambia mimi kahaba.
Ndio, nakutukana.
Shikamoo mjumbe.
Marahaba, karibu.
Asante.
Ehe.
Samahani mjumbe, tunaweza tukakaa kidogo tukaongea?
Sawa.
Bwana mjumbe, mimi nimekuja. Kuna mdeni wangu namdai 300,000 taslimu.
Nina mdeni wangu.
Nani huyo unayomdai?
Dalali Kapipi. Mjumbe, nahitaji msaada wako. Njoo, toka ndani, njoo hapa, njoo hapo, story jicho moja. Njoo tuelewane hapa, hapa. Hapa hapa.
Uko mwenyewe.
Mwanangu unazingua. Tena unazingua haswa. Kwanza nipe hela yangu. Maana ona mambo umeshaanza kuyatabanya tagabanya, yani sikuelewi, yani hueleweki, unaenda mbele, unarudi nyuma. Unaenda mbele,
Haya kuhusu. Nikuletalo.
Mwanangu naomba hela yangu kabla hujakamatwa. Nipe hela. Mwanangu, tusizinguane.
Ofisini unapata pesa upati?
Bwana, hela kula tu ile, sio mshahara.
Nakuuliza, ofisini unapata malipo mshahara wako wa udalali au upati? Maana umekuja unabagaja bagaja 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 na kuona takuweka kabisa.
Mwanangu unazingua.
Sio unazingua. Unawezaje? Unapata wapi mamlaka ya kumkoromea bosi wako? Yaani bosi anayekuweka mjini, anayekulipa mshahara, unampokea pokea kama mtoto mdogo mtoto wako, si ndio maana yake? Au sio?
Nakwambia hivi, hii jambo aliishia hapa. Bado ngome inaendelea. Nakwambia hivi, mimi siwezi kupigwa bure. Lazima nikulipishie. Muangalie kwanza.
Humu tu.
Unapotaka kuwa na rafiki, Tafuta rafiki mwenye kujielewa, sio ili mradi rafiki. Hivi mwanangu, una akili timamu kweli wewe? Mimi nakuja kutukanwa, nazalilishwa kwa vitu ambavyo havina maana. Hivi ukijiangalia ulivyo, unaweza kuwa na hazi na dalali wewe? Mbona unanivunjia heshima?